Labda kama una jambo la ziada la mwisho ili niwaache hapa mkiwa mnaendelea na maandalizi.
La ziada la mwisho ni kumshukuru sana mzee wetu Alhaji Ismailu Daudi, ametubeba vya kutosha.
Naam,
Yaani tangu mwanzo akiwa bado kijana,
labda urudie, unasema tangu akiwa yaani unataka kuniambia hili jambo ni la siku nyingi nyingi eh?
tangu akiwa bado lile siku nyingi sana, lile siku nyingi.
Maka mimi nilikuwa nafikiri labda miaka 10, 10, 10.
Hapana, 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 nina muda mrefu Ismailu Daudi akiwa bado ana nguvu zake, anatembea, anafanya hivi, ana hapa na pale, tuko naye mpaka leo amekuwa mtu mzima.
Ni Harith Othman Kusa Sanda na Hatu Ibn Mriva, na hapa ni Dodoma, ikiwa leo ni tarehe 26 mwezi huu wa 5 2026. Ni Dodoma, hapa ni uwanja wa Jamhuri. Uwanja wa Jamhuri nilionaye hapa ni mwenyekiti wa kamati maalum ya maandalizi ya Idi kubwa kusema kweli. Ni eneo ambalo wanakusanyika waumini kuliko eneo lolote hapa Tanzania, wake kwa waume wanakutana hapa na Nkussa International. Kuanzia saa 12 tutakuwa live getini kukuonyesha umati mkubwa wa watu. Unatakiwa uamini, hawaji kuchukua sadaka hapa, wanasongamana kwa wingi kuja kufanya ibada ya swala ya Idi kutoka misikiti mbalimbali, wanatoka maeneo ya karibu na mbali kutoka hapa katikati ya jiji hili la Dodoma. Mwenyekiti wa kamati ya maandalizi huyu hapa. Naam, ghasia ghasia hizi ni maandalizi haya, na upande huu wako wazee, katibu na katibu mtangulizi na mjumbe na kadhalika, wako maridadi, na leo itakuwa kuna mazingira kama ya kukesha hapa. Mheshimiwa mwenyekiti, naomba kwa ufupi tu useme mpaka sasa maandalizi yakoje mpaka sasa hivi tunavyozungumza? Tayari una mikeka ya kutosha, una vitandiko vya kutosha, taarifa tayari zimefika. Naam,
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa kwetu alhamdulillah rabbil alamin, maandalizi ya Eid al-Adha ni kesho, na maandalizi alhamdulillah yameshakamilika, yamefikia hatua nzuri kabisa, vikalio viko tayari na mambo mengine mbalimbali, maandalizi yote yameshaandaliwa. Kwa hiyo tunawakaribisha waswaliji wote, karibuni ndani ya uwanja wa Jamhuri Stadium kwa ajili ya ibada ya hija.
naam. Unaitwa Alhaji nani wewe?
Mimi naitwa Alhaji Yusuf Saibu.
Na ikifika siku kama leo unakumbuka nini kule kwenye viwanja vya Arafa? Hebu twende na mimi hapa.
Arafa, alhamdulillah, leo wapo Arafa, leo wapo Arafa.
Naam, hebu ikumbuke ile siku ambayo wewe ulikuwa pale Arafa mathalan,
Saa hizi tulikuwa Arafa tukimalizia malizia ibada ya Arafa ambayo ni kisimamo cha muda mrefu na kuomba dua na mambo mengine. Na
ilikuwa mwaka gani? Hebu nikumbushe bwana.
mimi nimeenda kama mara tatu hivi.
Ala, kumbe sio Alhaji mara moja wewe, Alhaji alafu Alhaji alafu Alhaji, na bila shaka itakuja na nyingine inshallah.
Naam, naam, naam. Naam, insha Allah, amin.
Naam, naam, na ndio maana kumbe hili jambo linanoga hili, lina baraka zote za Mtume.
Insha Allah. Naam, naam, naam.
Naam, amesema kwamba maandalizi yako sawa.
Basi
Jambo jingine la muhimu labda unataka kutuambia?
jambo lingine ni kwamba Waislamu wote wa Dodoma mjini tufanyeni hima sana ya ushirikiano hali ya juu, maana sisi kamati ya sherehe shughuli zetu kubwa ni kuwakutanisha watu na kuelewana nao bila migogoro, bila fujo ya aina yoyote, kuwaweka sawa Waislamu wote wa Dodoma mjini kuwa kitu kimoja.
Naam, naam. Tayeb, yuko hapa Alhaji Kimolo, bila shaka mnashirikiana vizuri kikazi.
Naam. Kimolo tunashirikiana vizuri, yeye ni katibu msaidizi, tunashirikiana vizuri kabisa na anaziendesha shughuli zake ipasavyo.
Naam, naam, na bila shaka kamati inaendelea kufanya kazi kwa umoja wa hali ya juu.
Naam, naam, inafanya kazi kwa umoja wa hali ya juu, kwa ushirikiano wa hali ya juu na kuweka Waislamu wote kwamba tupo kitu kimoja.
Ni muda mrefu Idi inafanyika hapa bila shaka.
Naam, ni miaka mingi
Naam, na bila shaka kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu mjumuiko huu kwa namna yote Mwenyezi Mungu unaendelea kuomba ahudumishe.
sana sana sana. Tunaomba Mwenyezi Mungu aidumishe amani ya Dodoma hii iwe iendelee kama ilivyo, hakuna migogoro ya aina yoyote.
Naam.
Tupo katika masuala ya uchamungu tu.
Tayeb. Alhaji Kimolo, na mwe kwa uzoefu wako naomba umpe hiyo microphone Alhaji Kimolo. Wewe unajisikiaje kuwa mmoja katika waandalizi wale watu wakija na wewe unakuwa ni mmoja kati ya walioandaa, wewe unajisikiaje ukiwaona watu wametulia wamejaa kabisa hapa?
Mimi najisikia furaha sana, najisikia furaha sana kwa sababu ya Waislamu kuitika wito tuliowaita na kufuatia na maandalizi yetu. Inshallah, mimi nafurahi sana, huona nafurahi ule wingi wa watu unavyokuwa, basi ni furaha kubwa, kwani watu wengi kwa namna mbalimbali wanahudhuria hapa kutoka sehemu mbalimbali.
Naam, naam. Na labda kwa sababu waumini wapo na hili jambo lina mambo mengi, unaweza ukaniambia ni kuna mikeka, kuna mazulia, naona hapa kuna viti. Bila shaka Waislamu wako tayari kusaidia jambo hili mwaka hadi mwaka na mnaenda nao vizuri yani, na kwa vyovyote mtakuwa mnaaminika.
Naam, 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 tunaendelea vizuri.
Naona upande ule, naona kuna vitu kama turubai naviona kule.
Naam, ndio,
Bila shaka kila kifaa ambacho unachokihitaji kipo hapa.
naam,
Naam, moja kwa moja, hebu tumpe Alhaji katibu kule, hebu tuambie mpangilio hapa ukoje?
naam.
Saa hii tunaelekea magharibi. Sasa baada ya hapa ni nini utafanya na watu wafike saa ngapi asubuhi na utaratibu mzima ukoje? Yaani hapa utandikaji unaendaje na mpaka sasa kilichofanyika ni nini na kadhalika mpaka mwisho wa ratiba ilivyo ya kikazi hapa.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi naitwa Abdul Mrisho Hamsini Watuta. Mimi ni katibu wa kamati ya sherehe za Kiislamu Dodoma mjini. Maandalizi yetu kwa kweli yanakwenda vizuri, na huku tunaelekea magharibi sasa hivi. Tutakwenda tutawachia watu kwanza kipande cha kwenda kufuturu. Baada ya kufuturu, tutarudi hapa kiwanjani, tutaendelea na maandalizi yetu ya kufanya vitandishi, ya kutandika katika sehemu mbalimbali katika uwanja huu ili kuandaa kwa ajili ya kesho kufanya ibada asubuhi. Kwa hiyo maandalizi yetu yatakwenda moja kwa moja mpaka alfajiri ya kesho.
Na kuhusu kamati hii wenzako hao unaenda nao muda mrefu, unazungumza nini kuhusu kamati hii na wote wanaowasaidia?
Alhamdulillah, namshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ametupa watu ambao kwa kweli wamejitoa katika hili jambo. Jambo la kamati ya sherehe sio jambo la kusema kwamba watu wanafanya kazi kwa kulipwa.
Yaani jina lake ndio hilo, inaitwa kamati ya sherehe.
Kamati ya sherehe za Kiislamu Dodoma mjini.
Kumbe sio tu mnaweza mkaandaa hata sherehe nyingine
Mojawapo ya sherehe tunazoziandaa za Uislamu ni pamoja na mwaka mpya wa Kiislamu na mwezi kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kuandaa Maulidi Nabii sallallahu alaihi wasallam ya mfungo 6 na kufanya mambo mengi ya Kiislamu ambayo yanahusu hasa dini ya Kiislamu.
kwa Ramadhani. Allahumma salli wa sallim wa barik. Kwa ujumla inaitwa kamati ya sherehe Dodoma.
Kamati ya sherehe za Kiislamu na waasisi wake alikuwa ni marehemu Sheikh Ahmad Zuberi, marehemu Sheikh Abbas Abdurabi na mashekhe wengine kina Sheikh Ali Khairi, marehemu wote hao wameshafariki, ndio walioiandaa hii na ndio walioianzisha hii mpaka leo hii kwa Dodoma mjini.
Allahumma ighfir lahu. Naam, naam.
Kwa kweli tunakwenda katika mshikamano mzuri.
Watazamaji wanapaswa kufahamu wewe ni mtoto bin 50, mwalimu mkuu hapa Dodoma eh?
Naam.
Naam,
Na mimi ni mtoto wa marehemu Mrisho Hamsini Watuta ambaye alikuwa ni mmoja kati ya walimu wa siku nyingi hapa Dodoma mjini ambao amefundisha baadhi ya mashekhe hapa Dodoma, na shekhe mmoja aliyefundishwa na Shekhe Mrisho Hamsini ambaye ni mzazi wangu mimi alikuwa anaitwa Shekhe Hassan Juma Kiza ambaye alikuwa ni shekhe wa wilaya ya Dodoma mjini hapa.
naam.
Huyu alikuwa ni mmoja kati ya wanafunzi wa Shekhe Mrisho.
Tayib, haya vijana wazee wanaoshirikiana na nyinyi nao unazungumzaje kuwahusu wao?
Kiukweli kabisa wazee tunaoshirikiana nao kwa kweli wanatupa faraja kubwa, kwa sababu wako karibu sana na sisi. Mmoja wa wazee ambaye anashirikiana na sisi ni Alhaji Ismail Daud ambaye yeye pia ni mlezi wa kamati ya sherehe za Kiislamu Dodoma mjini. Mzee huyu kwa kweli Mwenyezi Mungu atamlipa kwa kile anachokifanya kwa Waislamu wa Dodoma mjini na kwa kamati hii ya sherehe za Kiislamu. Kwa kweli anajitoa sana.
Na mkumbe kamati na mwenyekiti lakini na mlezi pia huku juu.
Ina mlezi Sheikh Ismail Abdullah Daud.
Naam, naam. Inshallah mimi naamini sherehe hii mwaka huu na kutokana na majira yalivyo itakwenda vizuri inshallah.
Amin inshallah.
Na tunaye pia na mjumbe mwingine hapo atatuambia yeye ni nani na kama ana lolote la kusema kwa Waislamu ambao wanatoka maeneo mbalimbali ya jiji la Dodoma, lakini na nchi nzima kuhusu haja ya kuungana pamoja kuswali.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam,
Kwa jina naitwa Alhaji Saidi Kidesu, ni mweka hazina katika kamati hii ya sherehe za Kiislamu Dodoma mjini.
naam. Unataka kuniambia kwamba kwenye kamati hii mmeweka sharti kwamba ni lazima mtu awe alhaji au?
Hapana, mimi nimewahi kwenda
Kwa sababu
Nimewahi kwenda kuhiji mwaka 1914,
naam.
2014. Nimewahi kwenda hija mwaka 2014.
Tayeb.
Ndiyo.
Kwa hiyo kumbe sio kama ni sharti, lakini imekuwa tu hivi kwamba wajumbe mpaka mshauri wote ni maalhaji yani.
Hapana, hapana. Namshukuru Mungu, ni Mungu ametuwezesha, ametupa taufiki ya kuweza kufika huko.
Naam. Sasa ikiwa na wewe ni katika malhaji na unajua hii Idi hii inakuja kuhitimisha ibada ya hija, pia na wewe inakukumbusha nini?
Naam. Mimi inanikumbusha haswa Idi hii ya Adha,
Ndio, inakukumbusha nini wewe?
inanikumbusha Arafa.
Naam, na ulipokuwa unatembea tembea mitaa ile ya pale Maka Maka pale ya Lamlam,
Kwa kweli yani nafikiria mbali sana yaani nafikiria mbali sana, naona kama nipo pale pale Arafa nilipokuwa nimehudhuria pale.
Muzdalifa, inakukumbusha maeneo yale. Yallah, Mwenyezi Mungu atujalie na nafikiri hapa tukipata dua ya malhaji hapa, watu wengi sana wanaosali hapa watamiminika kwenye viwanja vya haji.
Amina, amina inshallah.
Naam, mrudishie mwenyekiti, toa ushauri kwa Waislamu mbalimbali katika mikoa mbalimbali, katika vijiji na miji mbalimbali, ukiwaambia kwamba inawezekana kujumuika pamoja na kuonyesha ile pawa na heshima na umoja katika Uislamu, sababu kuna watu wanaona mambo haya, nikiwaambia kwamba Dodoma hapa wanaswali watu wengi, wanaona sasa inakuwaje hivyo. Hebu wape moyo.
Ukweli ni kwamba Dodoma alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu, jambo limefana sana la umoja. Naomba insha Allahu taala na mikoa yote Tanzania iwe ni mfano wa kuigwa. Dodoma tuko vizuri, jambo linaenda vizuri, na yale makusanyiko tu kwa kweli yataonekana kesho, kesho yataonekana.
Naam, na kwa mtazamo wangu ni mahala Mwenyezi Mungu anaonekana.
Na naam. Na haya yote ni kufuata maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraku. Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba shikamaneni katika kamba yangu wala msiachane achane.
Naam.
Kwa hiyo shughuli ya kamati za Kiislamu Dodoma mjini, swala lake kubwa ni kuwaunganisha Waislamu wa Dodoma mjini na hata na maeneo mengine.
Tayeb. Kwa hiyo na ukiangalia kamati yako kama alivyoisifu mheshimiwa pale katibu, unavyoangalia mwaka jana na mwaka juzi na mwaka huu na pengine mwaka ujao, bado inaonekana watu wanakamati ni kitu kimoja au
Bado umoja unaendelea sasa hivi ndo unakuwa kabisa, unazidi sana tu.
unazidi.
Na hata Idi iliyopita hii ya Eid el-Fitr hii, ukweli ni kwamba palikuwa na masuala ya mvua mvua, lakini uwanja ulijaa vizuri.
Yaani watu hawakukimbia mvua waseme turudi kwenye,
Hawakukimbia mvua. Ukweli tulikuwa na wasiwasi kwamba safari hii tutapungua, walakini Mwenyezi Mungu alijalia wakazidi sana mpaka tumesali mpaka kwenye viti.
ndio wakazidi kwenye viti vya washabiki kule wanapokaa.
Naam. Naam. Naam.
Naam. Ikhwana al-aizza, ndugu wapendwa, hii ni kamati kabambe, kamati maridadi ya maandalizi ya sherehe za Kiislamu Dodoma. Hili hapa walioko hapa ni mwenyekiti, katibu, katibu msaidizi na mjumbe. Na kama ulivyoona ukisogea sogea tu hapa unapata walhaji kwenye kamati hii. Na ndio maana kumbe jambo linafanyika na watu wana ikhlasi kabisa, ambao wana dhamira halisi, lakini wakiongozwa na mlezi wao Alhaji Ismail Abdallah Daud ambaye tunaweza kusema ndio kiongozi wa maalhaji hapa katika mkoa huu na jiji hili la Dodoma.
Naam.
Na inavyoonekana wanafanya kazi bila Mwenyezi Mungu. Mimi nasema kwa niaba yangu mimi peke yangu na kwa niaba ya Waislamu wengine na wale ambao wanaokuja kuswali, mimi Harith Othman sina zaidi ya kuwashukuru sana na kuwapongeza. Kwanza kwa sababu ya kuwa kwenu kitu kimoja. Unajua watu kuungana mwaka huu na mwaka ujao na mwaka mwingine na mwaka mwingine na mwaka mwingine na mwaka mwingine na mwaka mwingine, hivyo hivyo mpaka mtoto anazaliwa anaanza kukua, anakuta nyinyi mko pamoja tu.
Naam. Naam.
Hilo ni jambo ambalo linaonyesha nyinyi mna baraka. Baraka iko kubwa sana.
Naam.
Ipo, haiwezekani hapa tu kwenye uwanja kama huu na mnaendelea kuungana hapa hapa, na hata siku moja spika haichelewi, viti havichelewi na hawapungui watu.
Naam. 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 Naam.
Hii ni wazi kwamba nyinyi mna baraka. Na mimi alafu naona nyinyi mkija kwenye Kwenye hafla hizi, kwenye dua, kwenye Idi mnawaombea marehemu.
Naam, naam.
Hilo nalo linaongeza baraka katika jambo hili yani, sababu walioasisi wanaendelea kuwepo na nyinyi, wanaomba huko waliko, na bila shaka radhi ya Mwenyezi Mungu inakuwa kwenu.
Inshallah. Naam.
Labda kama una jambo la ziada la mwisho ili niwaache hapa mkiwa mnaendelea na maandalizi.
La ziada la mwisho ni kumshukuru sana mzee wetu Alhaji Ismail Daudi, ametubeba vya kutosha.
Naam,
Yaani tangu mwanzo akiwa bado kijana,
labda urudie, unasema tangu akiwa yaani unataka kuniambia hili jambo ni la siku nyingi nyingi eh?
tangu akiwa bado lile siku nyingi sana, lile siku nyingi.
Maka mimi nilikuwa nafikiri labda miaka 10, 10 na 10 na
Hapana, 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 nina muda mrefu Ismail Daudi akiwa bado ana nguvu zake, anatembea, anafanya hivi, ana hapa na pale, tuko naye mpaka leo amekuwa mtu mzima, tuko naye.
yaani linaweza kuwa miaka kama mingapi?
Miaka 30 inafika.
Miaka 30 ni mingi sana.
Inafika. Basi wenyewe tulikuwa bado vijana.
Hata wewe ulikuwa bado kijana.
Bado kijana kabisa.
Basi ni kumbe hata ile picha yangu kwamba mmekuwa wamoja kiasi gani, yaani namaanisha hata hao mashehe ambao wanaoongoza misikiti mbalimbali hapa Dodoma, inawezekana walikuwa bado hata hawajawa wanafunzi.
Naam. Walikuwa bado. Jambo limeenda vizuri kwa kweli.
Walikuwa yani hata wale viongozi wanaoongoza kwa mfano msikiti wa Nunge walikuwa bado hawajawa hata wanafunzi, si ndio?
Wanaoongoza sasa walikuwa naam, naam.
Miaka 30 ni mbali, ni umri wa mtu amezaliwa mpaka na yeye amezaa, na kama amewahi anaweza kuwa hata anaelekea kuwa na mjukuu.
Nyumbani. Naam. Naam.
Mwenyezi Mungu awape neema.
Amin.
Ulikuwa unazungumzia swala la Alhaji Ismail Daud
Naam, Ismail Daudi bwana amesimamia mji huu na familia yake kabisa, na familia yake haswa, na ndoa anayetuongoza.
na familia yake bila shaka.
Kila jambo akiona hapa, jamani twendeni hivi, hapa twendeni hivi, hapa twendeni hivi. Ni kiongozi wetu mkuu sana.
Naam.
Naam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlipe yeye na awalipe na nyinyi. Lakini kabla hujamaliza, hebu nikumbushe pia wajumbe wengine ambao au mpe Alhaji Kimola tukumbushe wajumbe wengine ambao saa hizi tunapozungumza wako kwenye majukumu mengine huko ya matangazo na nini, vitu kama hivi.
Naam.
Tukumbushe wajumbe wengine ambao hawako hapa.
Kamati hii ina wajumbe wasiopungua 16.
Anza na mwenyekiti,
Mwenyekiti ni Sheikh
ndio huyu hapa.
Yusuf Saibu ndio mwenyekiti wetu, na Bwana Watuta ambaye ndio katibu.
Kabla hujaendelea, hawa wanatoka misikiti mbalimbali na maeneo mbalimbali au wametoka sehemu fulani hivi yani?
Naam, misikiti mbalimbali. Ni misikiti mbalimbali kidogo.
Na yani kwa mfano wewe hapa Dodoma unapatikana maeneo gani?
Mimi napatikana maeneo ya Area A, masjid inaitwa Imam Taqwa Area A, mimi ni imamu pale.
Ala, kumbe ndio imamu kule.
Naam, naam.
Ala, Sheikh Kimola wewe unapatikana maeneo gani?
Mimi natoka Chang'ombe, msikiti wa Swafaa
Na yule katibu naye anatoka maeneo gani?
Mimi natoka Masjidi Nunge Sunni.
Nunge. Na hapo Alhaji?
Mimi natoka msikiti wa Masjid Area A, ni mjumbe pale.
Naam. Kwa hiyo inawezekana na wengine wanatoka maeneo mbalimbali.
mbalimbali.
Ni nadra sana kuwepo katika mkoa jambo moja linalofanywa na watu wa maeneo mbalimbali na linadumu. Na muendelea.
Naam. Na hapa tunaye Bwana Kidesu Kaniki, na ni mjumbe Alhaji Kidesu Kaniki ni mjumbe.
Alhaji
Alafu yuko Twalibu Sebu ambaye ambao hawajafika hapa lakini watakuja baadaye.
hawapo hapa.
Alafu yuko mwingine Twalibu Muhidini, Abdalla Modu, Bwana Wakasha ambaye yuko hapa, walikuwa hapa wanashughulika kufunga kule nani, kufunga umeme, na Hamza na yuko kule anafunga umeme. Alafu yuko Alikibai, Amiri Kilavo, wote hao ni wajumbe wa kamati ya sheria.
Kuna wengine amewasahau?
Ustadhi Suleiman Kisisa, Cheto Ramadhani, Hamis,
Ustadhi Kisisa.
Suleiman Kisisa na Shabani Shabani Abdul, alafu Abdul Pesa na ni mjumbe. Kwa hiyo Ahmed Mkoma, Sheikh Ahmed Mkoma ni shekhe wa kata ya Kizota huyu, na ni mjumbe wa kamati ya sherehe.
Jambo letu la kamati ya sherehe za Kiislamu Dodoma mjini, ukweli ni kwamba linafana sana. Niwashukuru sana maimamu wote tunaoshirikiana nao Kwamba wako vizuri na wanaendesha jambo lao la umoja wa Waislamu Dodoma mjini kwa nguvu zote. Kwanza kabisa tunaye Sheikh Abdulaziz kutoka Area C, anaacha msikiti wake anakuja uwanjani na watu wake. Pili, ni washukuru sana vijana wa Nunge au walimu wa Nunge, akiwemo Abdu Musa, akiwepo Omari Tara, akiwepo Ustadhi Yahya Muhajirina. Hawa vijana wanajituma kikweli kweli, tuko nao bega kwa bega na jambo linaenda vizuri kabisa. Na pia tuna ushirikiano na wazee wetu kina Mzee Nkoma, ni watu wazima, lakini tuko nao bega kwa bega, jambo letu linaenda vizuri. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu aliendeshe jambo hili hivi hivi lilivyo na liwe kubwa zaidi ya hapa tulipo. Nadhani pia tunao vijana ni wengi. Tunaye Bwana Ustadhi Adiyu kutoka Masjidi Zaharau Bondeni. Pia akina mama ndo basi tena usiseme. Madarasa zote za akina mama wengi wanahudhuria humu. Tunazo madarasa nyingi sana za akina mama, nao tuko pamoja. Kesho insha Allahu Taala uwanjani wataonekana.
Naam, wallahi Mwenyezi Mungu awabariki nyinyi nyote. Naam, kutoka katikati ya jiji hili la Dodoma ni Harith Othman Nkussa Sanda na Hato Ibn Mriva Al-Bolisi Al-Iranji Al-Ubayudi Al-Usungwi Al-Qadiri Al-Azhari, wa shukran jazila.